She vows that she would never leave her child in the care of a nanny. Sarah, welcome to the round table.
Thank you.
And maybe let's start the discussion off from a point of the reality is today for a lot of parents, myself included. The fact that I'm here doing this show means that my child is in the care of someone. So it's either mtoto wangu ako shuleni ama pengine ako in the care of a nanny.
Yeah.
But for you, if your child is not in school, you're saying you would never leave them in the care of a nanny.
Yeah.
How come?
I had bad experience before. Niliacha kijana wangu na msichana. I went to work in Kisumu and the girl left the kid alone and she went.
So you are working in a different town.
No, I selfish. So at times I go to the lake
O safari ile unaenda unachukua stock unakuja nayo.
and then I come back. Yeah.
And msichana sasa ulikuwa umemwacha na watoto kwa nyumba.
Alikuwa mmoja by then. Nikamwacha kwa nyumba and I went to Kisumu. And the place I went is called Mfangano. By then there was no network. Ilikuwa shida shida. So nikamwacha na mtoto, mi nikaenda. Kumbe after venye nilitoka pia akatoka.
Na mtoto alikuwa na age gani?
Alikuwa anaenda kuturn 7 years.
So msichana akatoka akaacha mtoto wa 7 years kwa nyumba peke yake.
Na akamlockia kwa nyumba.
And when did people discover that the girl has left the house?
The next day
So your child was by themselves essentially for a whole night.
night. The next day at around 10.
And ulijuaje saa msichana ametoka kwa nyumba ameacha mtoto?
It took me 3 days because alifunga, she had to use the key to open the gate. So it's like she forgot to even throw the key back. She left with the key. The boy was in the house alone for 3 days.
For 3 days.
Yeah, so the neighbors used to come through the window, they bring food, tea, anabaki tu kwa nyumba hapo.
And you discovered after 3 days.
After 3 days, when I went to a town, Mbita town, where there is network, I just got my phone was full of voicemails. So I was wondering, what's up? I called my neighbor back, akaniambia, "Wah, Mama Tevin, auntie alienda and akaacha Tevin peke yake na amemfungia na ameenda na vifunguo." I was surprised. That minute nilitafuta gari.
And as a mother, I can imagine you would wish that you could run back to Nairobi.
Yeah, nilitafuta gari that minute and I left my fish by the sea, the lakeside.
Yaani ile samaki ilikuwa imepeleka ukaacha.
Niliacha because I had to come back nitafute mwenye atakata kifunguo. Mimi mwenyewe sikuwa nimebaki, niingie kwa nyumba niangalie mtoto wangu.
And how was your son?
You know kids, he's okay, he's playing with kids through the window, yeah, ako tu sawa, but sasa unajua hiyo ako confined in one place, it's not good for a kid.
So
Ako lonely at night, my neighbors come, they talk to him mpaka late and then wanaenda.
analala.
Eh.
But 3 days by himself, I'm sure for any parent, that's a very traumatizing experience.
3 days. 3 days.
Na unajua pengine,
Niliacha samaki yenye nilienda kuleta, I came back to Nairobi. Zilinipata hapa.
and this house girl that you had left your son with, were you able to then follow through and find out what had happened?
Yeah.
Why did she leave your house?
Okay, I realized he was not a good girl because he took the money I kept in the house. It's like he was just timing when he'll get something good to go. I tried following up where nilimpata. Sasa kila mtu ati, "Oh, mimi nilimpata huku." Oh, nilizungushwa kabisa, sikuwahi jua penye yako.
Na tangu hiyo siku venye alitoka haujai ongea naye, haujai mpata.
Ne, sikuwahi muona. Akaniacha na deni ya those money wa 37,000 ya chama amechukua. He packed some few clothes zile nzuri nzuri akabeba akaenda.
And so alikuibia pesa ya chama akakuachia mtoto kwa nyumba siku 3.
Kama nyumba na hata kunipigia kuniambia nimeenda. Angenipigia by the hata angenipata cause alijua hiyo venye nikienda kwa bahari kurudi ni 3 days, 4 days, lazima nimalize na some
Because hauna network kule, so she had some lead time.
time, yeah, to do what she wanted.
And maybe there's something you've mentioned that now when you're doing your follow through kwa wale ambao walikuletea msichana, pengine explain to us, how did you end up having this individual in your house as a caregiver for your child?
A friend.
So what happened? You were without a nanny and then a friend recommended her?
Yeah, she told me there's a lady anatafuta kazi na venye sahii unataka mtu huwezi acha mtoto peke yake, wacha nimlete. Nikamwambia ako na kitambulisho, akaniambia hapana, ni mdogo, ndio ameturn 18, amesema na organize venye napata kitambulisho by the time atani, kumbe it was not. Nikimwangalia naona she's not 18.
So alikuwa msichana mdogo.
Not, she was not young. Ni ile tu mwili ndogo, so ali cover up ndio nisimuombe ID. So my friend akaniambia, "Aki, niko sure Mama Tevin, just take this girl, atatake care ya mtoi vizuri na hata ienda. Anything ikihappen nitafute."
Siku ile alitoroka na pesa yangu na akaacha mtoto kwa nyumba. Nilimtafuta. Aliniambia sasa hajui penye atampata.
And this is the friend who convinced you to allow this woman into your house.
Yeah. Your house, yeah. Last minute anakwambia I can't even find that girl. I don't know where to get her. Vitu mingi. Nikasema sasa nitatoa wapi pesa? Akaniambia sasa pia mi hakuna venye nitakusaidia.
And so fast forward to your most recent incident, because that's the first time it happened to you.
That was the first incident. The second
Na after that ukaamua sasa we huandiki msichana wa kazi.
I stayed with my sister for almost kitu 10 years. She got married, another one came, a younger one. Akamaliza pia akaenda kwake.
So now that you got a second baby, ukaona sasa hii maisha ya kuhustle
Baby, who is Soul, lazima iendelee. Na mtoto lazima kuwe na Yeah, that one was a different case.
Na mtu wa kumchunga.
She was from Uganda.
So now, and probably just explain to me, because I have a lot of friends, and a lot of the times us women, you'll have a bad experience with a nanny. Then now you believe all Kenyan nannies are bad.
Yeah. Bad, yeah.
Acha sasa nikatafute Uganda ama Tanzania.
Nikaenda kwa friend yangu nikapata ako na msichana anafanya kazi. A very clean girl. Nikamwambia, ha, si unitafutie msichana.
Ule wa rafiki yako alikuwa Mtanzania.
Ule alikuwa Mtanzania.
So ukaona Watanzania sasa ndio wazuri.
Huu Mganda sasa.
Mganda sasa ndo mzuri.
Msafi. Ule wa kwanza alikuwa Mjaluo. Huyu wa pili ni msafi Mganda, nikampata kwa rafiki yangu. Nikamwongelesha rafiki yangu akamuita akamwambia, "Auntie, unaweza tafutia Mama Shamira msichana?" Akasema ndio. Haya sawa, we mtafuti. Mimi naye na huyo na hiyo sasa tamaa ya kupata msichana mzuri. Nikachukua pesa nikapeana.
Import all the way from Uganda.
Import from Uganda. Wakaniambia huyu yuko safe juu ni huyu msichana namjua, usijali. Nikasema kumbe this girl was not even from Uganda, my friend. She was not from Uganda.
And at the point when you were hiring her, did you believe she was from Uganda?
Yeah, nilimtumia mpaka fare 3000
Aha. Yani sasa ile kutoka Kampala.
to Nairobi. And then nikaambiwa akikuja she will go once per year, which is December. Nikaambia it's okay, nikampea 3000, nikamwambia niletee msichana because I was desperate kabisa, my girl is young, mi natoka 5 narudi kitu 10 at night.
So you need the help.
I need the help. So nikasema ah, aisuru, wacha tu nichukue. Akakam. So hii sasa kukosana was nikimwambia nikimwongelesha Kiswahili, she's very fluent, anaongea Kiswahili safi, nashindwa ai, huyu msichana ni Mganda kweli? Nikanyamaza. Kumbe huyu ni mtu ashakuja Kenya, ashakaa Kenya sana na si msichana mzuri.
So she was Ugandan, but she had lived in Kenya for a long time.
In Kenya Maybe she was working kwa nyumba ya mtu hivyo. So nikamwambia, nikamuuliza, "Auntie, unaitwa nani?" Akaniambia jina yake, tukaanza kuishi. Nikaona she's lazy. So a friend of mine came to the house akaniuliza, "Mama Shamira, nikiwa off, huu msichana wako ako na mimba?" Nikamwambia, "Ah, ah, huyo tu ni kunona juu
Maisha ni mazuri hapa.
The second person the same. Nikasema ai, hapana. Jioni nikamuita nikamwambia, "Auntie, kwani uko na mimba?" Ati sina mimba mimi. Nikamwambia sawa. Kama una I think she was 25.
And how old was she?
Una mimba? Ati sina mimba. Nikamtrust juu nilijua ametoka Uganda. Nikamwambia unafaa upimwe juu labda ulitoka huko na ujui.
Ukiwa na ujui.
Akaniambia Mama Shamira." Nikamwambia sawa, fanya hivi, kunywanga maji moto. Anaamka asubuhi, first thing in the morning unapata ameweka maji kikombe kubwa, anakunywa maji moto na amefunga leso kwa tumbo. Kumbe she was expecting, alikuwa na mimba. Sasa mimi hivyo venye nikaanza kukumbuka juu ako very lazy, nikasema, "Auntie, leo nikikuja nitakuja na strip upime." Akaniambia sawa. Kumbe nilifanya kitu mbaya.
Now you exposed her.
Na alikuwa kwa mission. So I just came back, nikakaa job, nikakaa cause when I go to Gikomba I come at home at around 10, naoga, naenda narudi 10. So at around kitu saa 3:30 neighbor ananipigia, "Mama Shamira, mambo?" Naambia poa. Ati kuna problem. Naambia problem gani? Shamira ako nje na uniform na bag na auntie hayuko. Nikamwambia ai, hebu niingia kwa nyumba ucheck. Akaingia akaniambia, nikamwambia tafuta kifunguo, akaniambia kifunguo iko hapa. Nikamwambia sawa. Akaniambia Mama Shamira, wacha tu wewe ukuje ufungue mlango, let me go with the girl, tukae naye mpaka time yako. Nikamwambia sawa. Ikafika by the way, hata saa hizo nikasema ah, nikaambia wasichana fungeni, me I'm going back to the house. Kufika kwa nyumba nikifungua mlango nika expect I knew very well amebeba kitu, but the first thing that lady alifungulia tap, akaacha nyumba imeflood.
Because the whole time tap ina run.
Ina run. So it's like a revenge, you see.
Madharau.
Madharau, sikuelewa. Na ilipata kama first month wakikuja, si mtu anakuambia unakata ile fare alikuja nayo.
Kumbe hata huyu si mtu ati alikuja na fare ama nini, ni mtu ako within Nairobi anafanya dirty do's akienda. So mi kuingia kuingisha tu mkono mguu hivi kwa nyumba, Swimming pool.
Maji.
Surprise yenye aliniachia. Kutoka kuingia kwa nyumba napata amebeba gas, ati alikuwa na mtungi kubwa, ati alikuwa anaenda kujaza. Ni kama aliangalia decoder akajua hawezi beba, so akabeba na DVD. Vitu zenye DVD angeka ndani ya bag.
Ndogo ndogo zenye anaweza ficha.
Alafu I had a phone na sikuwa naitumia. Nilikuwa nikirudi kwa nyumba ndio na at least naingia hizo vitu kwa internet. Hiyo pia akabeba. Akachukua DVD ni kama aliweka kwa bag, akatoka ati anaenda kujaza gas. Akaacha nyumba kama imeflood.
Na mtoto pia.
Mtoto akaacha, si ashaeka mtoto kwa gari akaenda na school van. Yeah, sasa mission yake ilishia hapo. Nikatoka tena nikakimbia kwa ule msichana nikamwambia, ule msichana wako akaniambia, nampigia simu haingii. Na nikamwambia, unajua alitoka nyumbani ati pigia watu wa nyumbani, watu wa nyumbani ati walimuona kitambo sana. So I was surprised.
That's when you discovered she did not come straight from Uganda.
Yeah. From Uganda.
Alikuwa mtu wa Nairobi.
Alikuwa within wa Nairobi.
And did you make any effort perhaps kwenda kumshtaki kwa police station amekuibia?
Sasa hiyo ndio shida. She's a Ugandan.
So haukuwa na any form of ID?
Form of ID, jina yake.
Ulikuwa tu na jina yake na picha.
Picha ni yenye tulipiga akiwa na msichana wangu. So nikasema it's my mistake cause unafaa kuchukua ID. So nikakaa nikasema, nataka na kuanzia wapi? Ule dem pia akasema, na Mama Shamira, kwani hukuchukua ID? Nikamwambia kwani wanakuaga na kitambulisho? Wako ako nayo. Ati wangu pia ako na yake ya Uganda. Nikamwambia mimi sikuona. And then alikuja na small bag. So I was wondering, as in from Kenya, from Kampala to Kenya na kapoch tu.
Na nguo mbili tatu.
But nikasema maybe she's from a poor family, hakuwa na afford kubuy dresses.
Hana.
So nikasema anyway.
And I think the reality is, for a lot of our viewers who are watching, Sarah's story rings very true, because even the smartest of us have fallen victim to a rogue nanny. And why we are having this conversation today is just to let you know that there are certain basic things that you and I should be doing, especially when it comes to deciding who you will leave your children with when you're going to work, when you're going to school, or when you're traveling.